Tunachokiona hapa ni kwamba kwa sababu huu ni ugonjwa mpya, kuna mambo mengi sana tunajifunza mapya. Kwa hiyo tumejifunza kwamba katika hali kama hii watu lazima wawe tayari kujifunza mambo mapya, wakifanya makosa wayagundue mapema na wayafanyie marekebisho. Watu wasione aibu kufanya marekebisho kwa makosa watakayogundua. Nadhani itakuwa ni inafanana vile vile nyumbani, kutakuwa kuna vitu vitakutokea watu hawajajiandaa navyo, lakini haraka ni vizuri kugundua tatizo liko wapi, kulirekebisha na kuendelea kwenda mbele.
Watoa huduma kwa mara zote katika mataifa mbalimbali duniani wamekuwa ndio watu ambao wana nafasi ya kupata maambukizo kwa rahisi sana. Nyinyi mnahakikisha kwa namna gani mnajikinga ili msipate hayo maradhi wakati mnawahudumia wagonjwa?
Kinachotakiwa ni kutumia vifaa vya kujikinga vinaitwa PPE, na jitihada zinafanyika hapa kuhakikisha kwamba PPE zinapatikana hospitalini kote. Kama nilivyosema hapo awali, huu ni ugonjwa mpya na umekuja kwa kasi kubwa. Kwa hiyo vile vile tunajifunza hata zile PPE jinsi tunavyozivaa, saa nyingine tunagundua kwamba maybe tulikuwa hatufanyi sawa sawa. Kwa hiyo tukigundua kwamba tulikuwa tunakosea, tunarekebisha, tunaendelea kwenda mbele. Kwa hapa Uingereza kama ulivyosema ni sahihi kwamba watu wanaotoa huduma wanakuwa kwenye hatari. Kuna watoa huduma mpaka sasa hivi 100 wameshafariki. Kwa hiyo ni habari ya kusikitisha, na ndio changamoto ya kazi yetu.
Lakini PPE nchini Uingereza zimekuwa si toshelezi. Kwa kiwango gani zimeletwa na zinawatosheleza basi hata msingi woga kuendelea kuhudumia wagonjwa?
Kwa asilimia kubwa hapa Uingereza PPE zimekuwa zinatosheleza, ingawa kuna taarifa kwenye TV na vyombo vya habari kwamba zilikuwa hazitoshelezi. Kama kwenye hospitali ninayofanya mimi hakukuwa na upungufu wa aina yoyote, ila kumekuwa na tofauti ya jinsi PPE hizi zinavyotumika kutoka hospitali moja mpaka hospitali nyingine.
Pengine wasaidie Watanzania wenzako ambao wanatoa huduma hapa nchini kwetu, kwa namna gani huko Uingereza wanawaambia mzivae kwa muda gani, ama kitu gani ambacho kinakufanya useme wengine ukitumia vibaya zinakuwa hazitoshelezi? Maana tunajua ni gharama sana hizi.
Kwa hospitali kuna umuhimu wa kuangalia mazingira gani uvae PPE gani. Sasa sehemu zote unavaa PPE zinazolingana. Kwa mfano kama unamwangalia mgonjwa ambaye ana uwezekano mdogo tu wa kuwa na COVID, unatakiwa uzuie pua yako na mdomo kwa kuvaa surgical mask, alafu unavaa na apron ya kujikinga ili kama kuna majimaji yoyote yasikuguse. Ila kama unamhudumia mgonjwa ambaye ana COVID na unamfanyia procedure kwa ukaribu naye kwa kiasi kwamba anaweza kukuambukiza, basi pale inashauriwa unavaa vile FFP mask pamoja unavaa na kitu cha kukinga macho yako pamoja vile unaziba mwili wako wote na gauni.
Moja ya njia mnayotumia hivi sasa ni kuwafanisha mazoezi hawa wagonjwa kwamba inawasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupata nafuu. Hebu tuambie, ni kuna ukweli na mnawafanyishaje mazoezi ili hali mtu anaumwa?
Hiyo taarifa ya kwamba mazoezi ndio yanatumika kwenye kuwashauri wagonjwa nadhani imepokelewa tofauti kidogo. Wale wagonjwa waliokuwa ICU kuna utaratibu ule wa kuwageuza mwili. Mtu anakaa upande mmoja labda kifudifudi, baadaye unamgeuza tena upande mwingine. Hiyo imeonekana inawasaidia wale wagonjwa kurecover mapema. Lakini kwa ujumla kwa jamii, mazoezi yanafaa kwa afya ya akili, kwa sababu watu sasa hivi wanakaa nyumbani, hawatoki nje. Kwa hiyo ili kuwasaidia kwenye afya yao ya akili, wanashauriwa watoke nje wafanye mazoezi angalau kwa saa moja kwa siku, ili waweze kuwa na afya njema.
Kwa hivyo si kwamba ni mgonjwa wa COVID-19 akiwa hospitalini akiendelea kuhudumiwa kwamba yambidi afanyiwe mazoezi ili apate nafuu.
Mazoezi ya kawaida wanaofanyiwa wagonjwa wote wenye matatizo ya kifua inaitwa physiotherapy. Huo ni utaratibu wa kawaida wa matibabu ya wagonjwa wa kifua, ile inaitwa chest physiotherapy. Kwa hiyo wanafanyiwa kama wagonjwa wengine wenye matatizo ya kifua.
Kitu gani ambacho huwezi kusahau katika wagonjwa ambao umesha wahudumia wa COVID-19, ukaona kwamba hili ni jambo ambalo mpaka hivi sasa bado ninalo na natamani wenzangu wanaotoa huduma kama hizi walifahamu?
Kwa mambo niliona hapa nikifananisha na Tanzania, ninachoweza kushauri ni kwamba Pamoja na kwamba kuna COVID, lakini vile kuna magonjwa mengine. Kwa hiyo hospitali zetu lazima tuzitumie kwa uangalifu. Kwa hiyo iwapo mgonjwa ana COVID, kwa hapa sisi tunamshauri asiende hospitali, akae nyumbani, anapewa ushauri akiwa nyumbani. Kuna website anafungua, anaona maelekezo nini anatakiwa afanye. Hii inaziwezesha hospitali kuwa na fursa ya kuwahudumia wagonjwa wengine.